Habari?
Nzuri sana.
Uko salama?
Eh.
Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Mwashumbe.
Yeah.
Mwenzangu anaitwa Sugar Boy, tunakupigia simu kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Kabisa.
Wewe unaitwa nani my brother?
Ambrose.
Unaweza kuongea, unaweza kutoa sauti ya kiume ile kiume Ambrose?
Sinaongea, naongea nakupata.
Hivyo at least. Sasa Ambrose, ndugu yangu, SMS yako tumeipata ya KesiMashinani.
Eh. Yeah.
Niko na kesi kuhusu bibi. Namba yake ndio hiyo, ananisumbua, hataki hata kuniongelesha.
Eh. Eh.
Hiyo ndio kesi yako?
Yeah. Yeah.
Okay, kesi yako ni gani Ambrose?
Nilikuwa namuongelesha lakini hataki hata kuniongelesha vizuri.
Ulikuwa unamwongelesha lini, wapi, saa ngapi?
Jana leo nimempigia lakini hachukui simu.
Unampigia simu, mnaishi na yeye ama hamuishi na yeye?
Yeye ako town lakini mimi niko bara.
Town wapi?
Sijui ako wapi. Aliniambia tu ako town.
Alikuambia tu yuko town.
Town gani hiyo ambayo tunaongelea?
Eh. Ati
Labda kabla tufike pale vile, ni bibi yako kivipi?
tulikuwa na yeye huku
Mlikuwa na yeye huku wapi?
hapa nyumbani kwetu.
Wapi?
Home.
Huyu ni bibi yako?
Yeah.
Mko na watoto?
Azi.
Hamna watoto?
Yeah.
Mumeoana?
Yeah.
Mlikuwa mnaishi nyumba moja?
Yeah.
For how long?
Kama miaka moja.
Mwaka mmoja.
Eh.
So yeye alitoka lini nyumbani kwenda town? Na kwa nini alitoka nyumbani kwenda town?
Aliniambia ati anaenda kuchukua kitu atarudi.
Town.
Eh.
Hiyo ni lini? Ni town.
Last month.
Kwa hivyo 3 weeks alitoka tu nyumbani akakuaga akasema anaenda town kuchukua kitu.
Yeah. Alafu arudi.
Town ni gani alikwambia anaenda?
Hakuniambia anaenda town gani.
So kuanzia hiyo siku hajarudi.
Eh.
Labda ashai kupigia simu akakwambia, mazee bwanangu bana, kile kitu ambacho nimeenda kukichukua town nimekipata ama nimekikosa, sitarudi nyumbani, niko pali fulani. Hiyo amekwambia?
Hajaniambia hivyo. Alikuwa ameniambia aweza kuja saa yoyote but hajaniambia ni lini.
Ehe. Anaweza kuja saa yoyote kivipi? Na hapo nyumbani ndio kwake, wewe ndio bwana yake, haujui uko wapi.
Yeah.
Azina, kwani huwa mnaishi aje na yeye?
Simuelewi mimi.
Wewe haumuelewi.
Eh.
Mmekuwa labda na ugomvi wowote na yeye of late?
No.
My friend, without wasting time, bila kupoteza wakati, nitampigia simu eh?
Yeah. Yeah.
Haki ya nani umeachwa?
Mm.
Umeachwa, anaitwa nani?
Anaitwa Jacinta.
Jacinta.
Lakini na huyu pia naye anafaa tu kuachwa.
Yeah.
Yaani haki ya nani umeachwa? Bila kupoteza wakati, wacha
Mm.
Hata mimi ningekuwa huyo bibi ningemwacha huyu.
nimpigie Jacinta simu.
Ah. Mimi. Ah. Ah. Mimi nakuacha.
Wacha. Hello?
Mm.
Jacinta.
Mm.
Habari asubuhi my sister.
Salama sana.
Uko salama?
Mm.
Mbona unaongea kwani wewe ni mgonjwa?
Yes.
Uko wapi? Niongeleshe mami jamani, naomba nikuongeleshe kwa dakika 2 peke yake.
Niko Russia jamani.
Russia hiyo, Russia iko wapi?
Kisumu.
Oh, Kisumu.
Mm.
Sasa Jacinta, bwanako ametutumia SMS hapa.
Mm. Naitwa nani?
Bwanako.
Mm.
Bwanako kwani sio mjui bwanako jamani Jacinta?
Mi kwanza sasa siitwi Jacinta.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Denzi. Bwanangu yupi kwanza?
Unamjua Ambrose? Halo?
Yes.
Hebu ongea na huyu.
Hello.
Ni yeye sauti yake hiyo?
Eh, ni yeye.
Hebu nimpigie tena.
Hakujui.
Hakujui.
Ako Russia huko.
Yuko Russia, Kisumu.
Kisumu kuna sehemu inaitwa Russia.
Kuna place inaitwa Russia. Kuna Russia, kuna China.
Yeah.
Kuna
Kuna paka squad inaitwa Russia squad na kuna China squad by the way, Kisumu.
Malaysia hawana.
Malaysia hawana.
Kisumu mtaniua.
Amesema anaitwa nani?
Hello.
Hello madam.
Yes.
Mbona umekata simu tena jamani mama, na naomba tuongee tu dakika 2 3 tumalizane.
Kiza, niko Russia, niko hospitali.
Okay, uko Russia hospitali, unamjua Ambrose?
Amnoa, namjua.
Hebu muongeleshe kidogo hapa dakika moja alafu tuongee. Ambrose, hebu ongea na bibi yako.
Yes. Hello.
Yes, nakusikiza.
Mimi nakupigia simu hutaki kuchukua. Nikikucall unaangalia tu. Sasa hizo ni nini?
Sasa nilikuwa busy. Kama niko busy kwani hutaki ni Ah, wewe naye.
Eh?
Hello?
Hello.
Hivi ndio anakuongelesha?
Eh, ni yeye.
Yeah, naongea tu hivyo.
Hata mkiwa nyumbani hivyo ndo anakuongelesha, unataka ugali? Ah, we nawe hivyo ndo anakuongelesha.
Hivyo hivyo tu.
Ai, wacha nimpigie tena simu jamani. Ai, basi nyumba yenu inaonekana kuna mashida mingi.
Mwashumbe, wajua huu Jacinta ako si ni mgonjwa.
Eh?
Na Ambrose hayuko si, lakini pia ana ugonjwa wake. Sasa hata tunamsumbua tu Jacinta bure, lakini hapa
Wacha tuone Jacinta anasema kitu gani.
Haya, haya.
Lakini mbona Jacinta siseme, asimwambie bwanake ya kwamba nimetoka nyumbani, mimi ni mgonjwa? Mbona siseme?
Bwana mwenyewe pia, yani simama kama mwanaume, ongea, jielezee. Akatatizika huko Kisumu kwa bahati mbaya kama tu wewe. Kwa Kisumu hawako hivi bwana.
Number you're trying to reach is currently busy.
Shanyongwa hiyo.
Please hold or call back later.
Watu hao Russia. Ambrose.
Sasa.
Yani ndugu yangu, yani sikudanganyi bana. Huyu mke yani kama ni hizo wiki tatu na hivi ndo anakuongelesha, there is no love that is there my brother yani. Wewe kama unaweza kujikusanya kusanya, ujifikirie tena, uangalie venye utaanzia, venye hamjakuwa hata mmesonga mbali, uzuri ni mwaka tu. Tafuta mwingine, anza maisha yako mwenye mtapatana wewe na yeye. Lakini huyu Jacinta
Yani kwa ufupi Ambrose, eh?
Yeah.
Huu bibi amekuzidi ujanja. Hiyo ndo hali halisi. Either ukubali ama ukatae. Alafu na wewe karakta yako hiyo ndio ya upole upole, mabibi hawapendi upole upole hivyo.
Si ndio?
Mbona usijieleze ndugu yangu Ambrose? We mwenyewe pia kujieleza pia ni ngumu.
Paka aliambiwa anaitwa Jacinta, kumbe sio Jacinta.
Ushaona?
Ni hiyo ndio jina yake, lakini huwa yatumia hii ya Densia, lakini hiyo sio yake ya kawaida.
Ngoja nikuulize aje Ambrose, wewe kweli wewe unakaa kweli unaweza kuingia kwa nyumba na useme nipatieni chai na ukapewa? Unapewaga chai kweli wewe?
Yeah.
Na sahani itolewe?
Yeah, kabisa.
Are you sure?
I'm sure.
Wewe ujifulii nguo wewe?
Ah, bado.
Na mbona nakutreat hivyo?
Sasa sijui shida ni nini.
No, shida unajua, huwezi kuniambia ati shida kozi hajaanza kukutreat hivyo hivyo leo. Mbona nakutreat hivyo?
Sasa maybe kuna vile anataka nifanye lakini hajaniambia.
Anataka nini ufanye? Nini unafaa ufanye?
Mi sasa sijui atakaje.
Hebu nipigie Jacinta simu, ananiudhi.
Unaona sasa?
Hebu nipigie Jacinta simu tena bwana. Lazima aniambie why is she acting like this?
No, sasa unaona sasa Ambrose mwenyewe pia hajui ni nini, haelewi.
Kama hamtaki, no. Kama hutaki mtu unamwambia, kama hamtaki Ambrose amwambie hamtaki Ambrose.
Ambrose ingekuwa ashaambiwa toka kitambo, ashamuuliza.
Hii ni madharau, unatoka kwa nyumba unaenda one week na usemi mpaka utafutwe.
Wewe ingekuwa hata ni wewe ndio Jacinta.
What is this?
Wewe ingekuwa wewe ndio Jacinta alafu uko na Ambrose ungetaka kumsikiza kweli?
Ah, watu wako tofauti bwana.
Hapana bwana.
Jacinta, Jacinta.
Nimeshatoka pale watu wako wengi. Niambie sasa.
Asante mama bana, unatoka pale watu wako wengi jamani mama. Ah, Jacinta, habari lakini.
Kwanza naitwa Denzia, si Jacinta.
Unaona?
Waitwa nani?
Denzia.
Sylvia.
Eh.
Kwa hivyo bwanako yakujua kama Sylvia ama yakujua kama Jacinta?
Ananijua kama Denzia, anaitwa Presidenzia.
Denzia.
Sawa. Yes.
Okay, Denzia. Na huyu bwanako mbona anasema kwamba wiki moja hajui uko wapi, ulitoka nyumbani, hujaaga, unasema tu uko town, hajui?
Hajajua, kwa siwezi mwambia kwa anaweza kuwa na stress zaidi.
What do you mean kwani ukimwambia atakuwa na stress? Kwani amekuwa na stress gani hizi huyu bwanako?
Nilimwambia na yeye hataki niende job.
Oh, yeye hataki uende job.
Ah.
So ndo kamua utoke na kwenda kazini.
Hata yeye alijua natoka.
Daisy, ngoja nikuulize maswali na tafadhali niambie tu straight away bila kunidanganya without beating around the bush. Do you love this guy? Do you love this Ambrose?
Eh, nampenda.
Unampenda? Do you still want this relationship? Yani hii relationship yenu kama bwana na bibi ikue.
Sasa kama yeye namwambia niko job, ya understand.
Tunaweza kusema kwamba unamdharau Ambrose, eh?
Kwa nini namdharau sasa?
Kama utatoka nyumbani surely umwambie uko wapi.
No,
Anakupigia hauchukui. Eh?
sasa nilitoka siku gani ama nilitoka hivi karibuni? Si eti far.
Oe Ambrose, umesema alitoka lini nyumbani?
Yes. Last month.
Last month.
Yeah.
Na last month kila ukimpigia hachukui simu zako.
Alikuwa yachukua, lakini sasa juzi jana hadi saa hii ndio nimempigia simu akashika.
Kwa hivyo from last month haujui bibi yako yuko wapi na anafanya kitu gani.
Yeah, sikujua penye ako.
Je, unajua kwamba yuko kazini Russia?
Hajaniambia kitu kama hiyo.
Hajai kuambia.
Yeah.
Hey, madam, mbona usimwambie bwanako?
Yuwajua aje kudanganya sasa.
Emu ongeeni nyinyi wawili, emu ongeeni kwanza nyinyi wawili alafu tusuluhishe hii kesi. Oe Ambrose, si bibi huyu muongeleshe?
Yes sir. Hello.
Sema.
Mi nilikuwa nakuuliza tu mbona uchukui simu yangu nikicall unalenga simu?
Sasa kama nani alikwambia unipeleke huko saizi? Na unajua niko kazi. Sasa nikwambia niko kazi hutaki kuelewa.
Sio hivyo, wewe hujaniambia uko kazi. Ulikuwa umeniambia waenda kupaka kitu warudi.
Singekwambia niko kazi kwa tungekuwa na stress chungu nzima. Si nilikwambia nakuja next week.
Na sasa unaniambianga kila siku wakuja wakuja na ufiki.
Haya, nitakuja.
Okay.
Madam, pali unaishi na nani hapo Kisumu?
Naishi peke yangu.
Yani tayari ushaenda ukachukua nyumba, ushaweka vitu, unaishi peke yako 3 weeks. Paka unacheka wewe mwenyewe cause unaona it is not real.
Nakupenda Daisy.
Daisy.
Kiza, siishi peke yangu, naishi na wadems wengine. Sasa si ni madems tupu kwa nyumba, unaona?
Ehe.
Yeah.
Ai, Daisy, lakini Daisy.
Kwanza hiyo ndio hatari hiyo. Hiyo madem tupu hiyo ndio hatari hiyo.
Daisy, Daisy, Daisy. Simwambie mwanaume tu ukweli jamani, mbona unamtesa?
Namwambia ukweli, lakini nilikuwa napanga leo ndo nakuja nyumbani.
Mwambie
So sikuwa nataka kuja nyumbani ajue, nilikuwa nataka kumsurprise, unaona?
wewe, acha Kiswahili wewe.
Nilikuwa nataka
Tunakuona 18.
Nimekuonea 18. Kwa hivyo ulikuwa unataka umsurprise hiyo.
Yes, hata yeye wajua siwezi kuja nyumbani nimwambie kabisa tunaja.
Lakini kama umpende huyu jamaa mwambie tu Daisy jamani, usimtese. Nakuuliza tena kwa mara ya pili. Daisy, unampenda Ambrose?
Wewe wajuaje simpendi?
Make vitendo vyako, the way you are behaving.
Anapendwa.
Wewe wajuaje simpendi?
Ni vile unavyobehave ni kana kwamba maybe kuna mtu mwingine uko naye hapo Kisumu.
Hamna mtu, wewe ndio unataka kutoka kumchocha ile sasa angekuwa na stress, unaona?
Okay, we Ambrose.
Yes.
Je, unaamini mambo ambayo bibi yako anaongelea?
Naweza amini.
Hata amini.
Unaamini mambo bibi yako anaongelea?
Naweza sema naweza amini.
Unaweza sema unaamini.
Yeah.
So you are okay with that? You are comfortable with this? You are okay, eh?
Yeah, I'm okay. Eh.
Anakuja leo.
Sasa basi bibi anakuja leo, sawa sawa?
At least naweza ongea sasa.
Sasa unaweza ongea, you are happy?
Sawa.
Yeah.
Mwambie basi mtoto unampenda, mwambie I love you.
Nakupenda sana lakini acha kunitesa.
Poa, mimi nakupenda zaidi, wasikie, lakini wacha kunipeleka kwa redio wewe.
Sawa.
Tuko mbele pamoja.
Hamna. Haya.
Kabisa.
Kutaneni kesho, mengine mtaongea mkiwa bedroom.
Sawa.
Hey, wewe kwenda.
Tuko mbele pamoja.
Haya.
Asante.
Mwana hata uniambie nini?
Tunaishi madems watu kadhaa hapo Russia.
Mwana hata uniambie nini? Even if you'll take me to heaven and bring me back.
Si ndio?
Huyu demu anamcheza huyu jamaa.
Ah, yani hiyo hata mtoto anasari anaweza akaiona.
Ndio kweli wa mambo, hata mtoto wa nasari. Lakini huyu jamaa naye tu vile umesema ni mapapayu tu.
Si ndio? Yani limewekwa tuko la ushago hilo.
Mapapayu tu limewekwa tu pale paka ulichukua, ulikate, ulitoe mbegu, uliingize mdomoni.
Ah. Ah.
Mwana unaweza believe kweli hiyo story?
Wiki 3 uongeleshi simu mara zishikwi nini nini tena waambiwa mimi niko kazini nilikuwa na kusurprise.
What surprise yo nini? No surprise in Africa.
Ha.
Ati waishi wapi?
Hey.
Kwangu.
Ngu kidogo kidogo na madems.
Kwako 3 weeks. Na madem tena unacheka.
Dems.
Mafala nyinyi, naishi na jamaa. Wanaume lakini pia na nyinyi saa nyingine.
Tena Jacinta mara Daisy. Haya, twende hivyo hivyo.
Court of Appeal, sijui mnaona namna gani kulingana na hii kesi.
Kisumu I'm not boarding.